IEBC, kuna kitu inaenda kufanyika kati ya sisi wananchi na nyinyi. The fuck is this? Hello? Hey.
Breaking news. Sasa Ethekon wa chairman wa IEBC amesema kama ulipiga tu kura 2012 kurudi hapo nyuma, wewe sio mpigaji kura, inafaa ujiandikishe tena. Ethekon amesema hivyo, lazima ujiandikishe upya kama mpigaji kura. Ethekon, tunataka tukuonyeshe mambo yenye utasema heri ingekuwa venye ilikuwa. Ukidhani ati huko kuna watu walikuwa wamekufa wanapiga kura, ati unadhani saa hii unataka kupunish mlima. Hakuna mlima unapunish. Wakikuyu watabaki kuwa wengi Kenya, hakuna siku watapungua. In fact saa hii ndio wanaenda kukua wengi zaidi, na sasa ndio Kasongo anaenda kuenda nyumbani tu haraka. Na Kasongo atakulaumu, atakulaumu. Kwa sababu hesabu haitaingiana venye unaipiga hivyo. Imekataa, imekataa na ni mbaya.
So Ethekon hii directive yake, wale watu ina target ni wale watu wenye hawajakuwa, data yao haijakuwa captured kwa biometric register ile ya fingerprints. Unajua kuna register mbili, kuna alphanumeric ile inatumia jina na ID number, then kuna the biometric register inatumia both na bado unatumia biometrics ukuwe identified as a voter. So hizo register zote ziko nani Ethekon, na hizo register zimekuwa zikiwork hand in hand over the years. Unaona? So unaweza kuta kuna watu, tuseme for example, mtu hana vidole kabisa ama mtu wa jua kali mwenye hana fingerprints kabisa, huwa anakuwa captured kwa alphanumeric register. Lakini sasa kuna wengine wako na biometric. Tumeangalia, hata mimi nimeangalia babangu na kwa 8 years na kwa IEBC anatokea is a registered voter. So we have nothing to worry about. Tena hata hii ina shida, hata ukisema hiyo register tupa yote, tuambie tu register upya, bado sisi watu wa mlima tutaleta hizo kura zetu, tutakuwa nazo. Sisi hatutaki mchezo na kura. Hata kwa kuchukua kura saa hii sisi ndio tunaongoza. Sisi ikifika ni election tutaki mchezo. Cheza na bibi yangu, lakini kura yangu usijaribu kucheza nayo. Pana cheza.
Here we are saying tuko kadi, but apparently if you are not in the biometric process, you are not kadi. So if you are not part of this biometric process, just know that you'll be locked out of the next general election. If you have never used biometrics during voting, please note that you will not be able to vote in 2027 unless you register afresh. This is straight from IEBC. Please tell everyone. IEBC has made another change. So if you enrolled as a voter before 2012, you have to go back and re-enroll again. This is only open for the next 25 days. After that, it goes back to your constituency. So wherever you are supposed to be voting, that's the only place you can go and change any details that you have. But at the moment, for the next 25 days, go to any IEBC station and you'll be able to be assisted. But this is a very big game changer, because if you're not part of this biometric process, it means you are locked out from the next election. And this is a big change. What I'm not very happy about is the fact that IEBC has brought this 25 days into the end of the enhanced continuous voter registration exercise. My biggest problem is how this information will reach each and every person that registered as a voter earlier than 2012. Here we are saying tuko kadi, but apparently if you are not in the biometric process, you are not kadi. So if you are not part of this biometric process, just know that you'll be locked out of the next general election. And the next general election is the most important election Kenyans have ever participated in since the time that we removed Moi. So please make sure you pass this information to most of the senior people that you have in your families, that they should make sure that they are part of this biometric process. If they are not, their voice will not be heard. So please go out there and tell everyone that things have changed. I don't know why they are doing this like 25 days to the end of the enhanced continuous voter registration process, because it doesn't make sense. Consequently, individuals who had previously enrolled as voters before 2012 and are not part of the current biometric ROV, unless they subsequently presented themselves for fresh registration, such persons are therefore required to register afresh in order to be included in the current biometric register. So there's a possibility you registered as a voter again afresh and you got your biometrics, you are good. But if you have never used your biometrics during voting, this is your chance to go.
If anyone needs evidence that Ruto will steal elections in 2027, then all you have to do is listen into this.
That Friday when I came from Mombasa, And William, before I left, he told me he was having a meeting in the main house, and there's no reason for me not to disclose. He told me, he himself told me that he was in a meeting. The reason he had, you know, because I waited for some time and I sent a message that me, I'm leaving. He came out and told me, "Sorry, I'm doing this, I'm doing this, but we can have a meeting tomorrow. I'm with some three gentlemen." Which ones? He told me himself, "I'm in a meeting with Chebukati, Professor Guliye, and Molu." You know who those ones were.
Yes.
And that was in May 2022 when he called me. Just before, that was a Friday, and the next day, Saturday, which now the which so the meeting go in late into the night. Before the next day, Sunday, he names Rigathi Gachagua as his running mate. That meeting was not official. They were holed up in the main house. In fact, the people who are coming there didn't know. He's the one, it is William who told me the people he's meeting with. But now, you see, of course, he had confidence and that, you know, I would.
If he was doing illegal meetings with Chebukati and friends, what do you think he's doing with Ethekon, who seems to be worse than Chebukati? I'm even sure right now as we are speaking, Ruto's team has a sample of the KIEMS kit and they're trying to reverse engineer and see how it works. And long story short, the voting in 2027 will likely be compromised. If this guy as the deputy president could somehow circumvent the president and NIS and all these people and meet with Chebukati, Guliye, and Boya Molu. I don't know if Marjan Hussein was part of it. And they meet and the NIS never know. What do you think this guy can do now that he's president? Again, let me reiterate this issue of saying let us just get IDs, we go vote and we will carry the day. We come out in numbers. It's not enough. This is such a unique election whereby you need to have your ID and register as a voter. You go vote, and once you've done your civic duty, you stay there and guard the vote. That is the only way we'll beat the manipulation of the KIEMS kit, the servers, the Form 34A and Form 34B and all that other nonsense. Lakini tupige tuende nyumbani. Under this administration, umepiga umeenda nyumbani, expect a different result. The way you voted, expect the opposite when you get home.
Bas, kama ulijua ulichukua kura before 2012, yani 2011, 2010 kurudi nyuma, kurudi nyuma, watu kama mimi, ensure unarudi kuchukua hiyo kura afresh. Go and register fresh. Wakikuyu, endeni mregister fresh kama mnajua mlichukua kura before 2012. Tunataka kuona hii tyranny of numbers inatoka wapi? Inatoka wapi? Mlisema mko na 10 million votes. Muende mchukue kura. Muende mchukue kura tuone. Na ni Wakikuyu ndio wana complain. Wajaluo hawa complain, Wakamba hawa complain, Waluhya hawa complain, Wakale hawa complain, Wakisii hawaja complain. Lakini Wakikuyu mmeanza kulia, mmeanza kucomplain. Mbona mna complain? Kama mnajua mko na kura, nyinyi muende tu, kama ulipata kura before 2012, enda tu uregister. Si ni kwenda tu kwa ofisi ya IEBC una register. Okay, ni ku re-register. Enda tu. Enda tu ure-register, urudi nyumbani. Hakuna haja ya kupiga kelele. IEBC imeshasema kama ulichukua kura before 2012, naenda huko una re-register. Tunataka kuona hii tyranny of numbers. Tunataka kuona this. Kumeanza kuwaka moto polepole, kuwaka, kuwaka, kuwaka. Tunataka tuone hizo numbers mnakuanga nazo. Hello? Hello? Sisi hatuna shida. Sisi Wajaluo tuko tuna, in fact tuko na 1.5 million votes. Sisi hatuna shida. Hatuna shida. Tutarudi tu register. Hiyo. Lakini nyinyi mko na 10 million votes Wakikuyu, endeni. Mwendeni mregister. Endeni mregister. Tunawasubiri. Hata sisi tunaenda ku register. Hata mimi I'm going back to re-register because nilipata kura yangu before 2012. Okay? Because hata 2007 nilipiga kura. So unaweza ujiuliza nilizaliwa lini, because 2007 nilipiga kura. Kura yetu ikaibwa na nyinyi. Na wakati huo mnatuibia kura, mnasema ati nyinyi mko na kura mingi na bado mnatuibia. Hello Wakikuyu, muende mregister, mchukue kura. Kama ulichukua kabla ya 2012, muendeni mchukue kura, tukutane kwa debe next year 2027. Tuo endeni.
Wakikuyu mnalia, mnalia, mnalia nini? Mnalia nini?
Wakenya wenzangu, mimi kama sio the loudspeaker, nataka niongelee kitu fulani hapa. March 30th, 2026, report kutoka IEBC inasema ya kwamba new Gen Z registration iko hivi. Mount Kenya, Monday alone, mliregister 20,126. Kisii and Nyamira, new Gen Z registration ilikuwa hivi 9,010. Western Kenya, new Gen Z registration votes ilikuwa hivi 4,200. Ukambani, Gen Zs wenye waliregister on Monday alone ilikuwa 3,000. Luo Nyanza, Gen Zs wenye waliregister 600, mia auchiel, 600. Halafu kuna Rift Valley, stronghold ya the president mwenyewe, 6. Surely, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rift Valley. Na vile Rift Valley ni kubwa. Na bado unasikia mtu anataka kulecture Gachagua. Unasikia Gen Z anapiga kelele, "Oh, Gachagua, nani alikutuma? Oh, Gachagua, you are not qualified. Oh, what?" Na Gachagua ana mobilize Gen Zs pale Mount Kenya. Gen Zs Mount Kenya wamechukua hii kitu serious. Gen Zs wa Central wamechukua hii kitu serious na wanaregister as voters. Na huku sehemu zingine, Luo Nyanza, by the way, si mimi ni Mjaluo kutoka Kisumu. Ile report iko kwa ground ni kwamba most of youth from my side wanasema ya kwamba wana assume kwamba Ruto hawezi enda one term. So wanajua tu hata nini, atafaulu. So wanasema hakuna haja ya kwenda kuregister as voters. Kitu ingine, hata hawajui role ya MCA, hawajui role ya MP, hawajui role ya women rep, hawajui role ya senator, hawajui role ya president ni gani, hata role ya deputy president ni gani. Na ndio unaonanga Mount Kenya wakiamua kufanya kitu kama saa hii, angalia, Mount Kenya ndio bado ina lead kwa hii Gen Z registration, na IEBC ina target 5 million Gen Zs wa register, na bado Mount Kenya ina lead. Halafu bado unasikia mtu anasema, "Oh, Wakikuyu ndio wanaimba one term, oh, Wakikuyu ndio hii one term movement, oh, tuko kadi, niko kadi, ni Mount Kenya initiative." Na mnaona Gen Zs Mount Kenya wanaenda kuregister as voters. Monday alone, Rift Valley, kwa Wakale, mnaenda tu watu sita, mnaenda kuregister. Na mnataka government irudi tena second term. Alafu saa hii Gachagua ana mobilize Gen Zs kila mahali, kila kona, hadi Ukambani. Gen Zs 3000 from Ukambani. Na hiyo ni Monday peke yake. Alafu Luo Nyanza, mahali watu wanaimba two term, broad-based government, only 600. Only 600. Na hivi ndio wanafanyanga kila siku. Na ndio wako na kelele sana. Angalieni, na hiyo ni report from IEBC. Hiyo sio my own report. Hiyo ni report from IEBC. Wanasema Monday 30th March 2026. Hiyo ndio report imetoka kwa IEBC. Na bado mtu anataka kulaumu Wakikuyu ati ndio wanapiga kelele ya one term, one term. Bwana, Gen Zs from Mount Kenya are always very serious. Nao ndio wanaraukanga mpaka asubuhi. Kama 2027 sijui wataraukia nani, na mwenye watamraukia, sure bet. Sure bet. Angalieni sasa hiyo range. Na angalieni vile Wakisii pia wameamua. Kisii, Nyamira na Western. Na Wajaluo na Rift Valley 606. Shame on you. Na mnasema ati two term, broad base. Na watu wanafanya actions. Unajua uzuri wa Kikuyu, hawapigangi kelele, hao wana act. Wana act. Bado unasikia mtu anakaa chini, "Oh, Gachagua, nani alikutuma? Gachagua, you're not qualified. Oh, Wakikuyu nyinyi ndio mnasema mko kadi, tuko kadi, hashtag niko kadi ni ya Wakikuyu." Hiyo energy unatumia kupiga kelele, mobilize your fellow Gen Zs, waende wa register as voters. Hiyo performance ya Monday ilikuwa chini sana. Chini kabisa. Na hiyo mentality ya Gen Zs kutoka Luo Nyanza, kuassume ati mtu ameshinda, hiyo ni mentality ingine ya upuzi sana. Na mrauke asubuhi. Kupiga kura ni tofauti na kupiga kelele online, sawa? Sasa next time nikisikia tena mnachokoza Wakikuyu na hamtaki kwenda kuregister as voters, hakuna value mna add kwa hiyo two term broad base. Na kama unapiga kelele kwa one term na hujaenda kuregister, hakuna value una add. Na mwache kuaccuse Wakikuyu. Mnaona Gen Zs vile wameamka. Monday alone Mount Kenya iliregister large number. Hata hiyo range sijui inaweza kuwa aje. Mount Kenya 20,126, Kisii and Nyamira 9,010, Western Kenya 4,200, Ukambani 3,000, Luo Nyanza 600, Rift Valley 6. Wakale, shame on you Wakale. 6 only. Wakikuyu, mi nangoja mniambie kiongozi mwenye mnapenda. Mi niende nichangamke. Kwa sababu kuna mchezo hapa. Bado nasikia mtu ati, "Oh, niko kadi ni ya Wakikuyu, oh, one term ni ya Wakikuyu," na hamtaki kuenda kuregister as voters. Shame on you.
Usinibo, bo, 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 bo.
Usinibo wekustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na box, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi, waulize juu sky's the limit. Ilibidi onyeshe tiris ndiye apatiwe degree. Simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.